Bwana, ndugu zangu wa Bongo 24, the house of all exclusive stories, mnaitwa Mr. Mama, ni shout out to wewe ambaye unazidi kusubscribe na like na comment. It's another day ambayo nimekuja kupiga story na my brother Bwa Shemeji, MKALIWENU. Wakanda forever. Bwana vipi?
Wakanda. Nimepata nafasi ya kuigiza movie ya Wakanda Forever.
Sure.
Yeah, inatoka 2024, mtaiona hatari hapo. Kwa nimeambiwa nifanye interview na kaa hivi. Yes.
Yaani wewe unaigiza kama nani?
Kama mdogo wake, yani yule marehemu alifariki yule nani yule Prince yule.
Ndio mdo.
Mimi sasa amefariki, kumbe mamangu alikuwa na ujauzito, mimi nimezaliwa. Kwa hiyo mimi ndo navaa mask ile. Wakanda Forever, ona nimepigana babu.
Bwana.
Kwa hiyo sitaki kuongea sana. Wabongo watakaopiga tu ndo kuheshimu. Kwa hiyo soon as they are going to respect me.
Yeah.
Yeah. Wakanda Forever. My name is Prince Otieno from Wakanda Empire. I am new generation. I came here to prevent all enemies who need to attack our empire. Wakanda will die, will live forever, will never destroy its. Nimesahau script, nimepita humo. Kiingereza tupu mdogo.
Umetisha sana mkali.
Ah, hatari, asante.
Nchi utaheshimisha hii.
Nchi inaenda kuheshimisha, inaenda na nimevaa kuna moja nguo fulani hivi nikavaa, nikajionyesha nguo kama za bendera ya Tanzania hivi. Kwa maana mimi kisha nafanya hivyo, hii ni exclusive nakupa.
Ya, ndo naipokea.
Yeah.
Ila uko fresh.
Niko fresh kabisa ndugu yako.
Harakati zinaenda.
Yeah, harakati zinaenda. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Yeah.
By the way, kwanza Mkali nikupongeze sana. Unajua kuna siku nilikuwa nikawa najiuliza MKALIWENU yeye sio rafiki wa nani, kwa sababu nimekuona katika mambo mengi sana ya wasanii wenzako, huwa unajitokeza sana, maharusi, matatizo, misiba. Nasema Mkali unajiweka katika kundi gani la watu ambao unakuwa upo unahakikisha kila mtu wewe ni familia yako?
La, mi kila mtu ni familia, although sina rafiki permanent, lakini yani siamini kwenye umaarufu kwamba ndo ujitenge na vitu kadhaa. Lazima tushiriki kwenye shughuli za kijamii kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hatujui kesho yetu. Kwenye misiba tunashiriki, kwenye sherehe zenye furaha tunashiriki, kwa jambo lote ambalo lina uhitaji wangu au unaona kabisa hapa nahitajika nishiriki, niombwe nisiombwe, lakini lazima nishiriki. That is me. Yeah.
Na wewe unajivunia nini kwenye hilo?
Mimi najivunia kwa mimi MKALIWENU, lakini najivunia kwenye sehemu yoyote nikienda, uwepo wangu unajulikana mahali pale, lakini pia yani najivunia hivi nilivyo. I'm proud to be who am I.
Kabisa.
That is English, bro. I'm proud to be who am I. MKALIWENU wewe, umejifunza wapi Kiingereza? Yeah.
Sure kabisa. Lakini pia umekuwa ukifanya mahusiano na wasanii wengi sana. Naonaga comment vile unakuwa unajibu sometimes nini na yani umekuwa ukifurahisha sometimes, kama kuna siri unazitoaga pia kupitia comment Mkali.
Sana ndo zangu. Mimi bwana sitaki kujivunga. Mimi nikiona kitu kimenifurahisha au unaona hichi kitu kimenigusa na comment, mimi sivungagi brother, mimi sivungagi, mimi ndio kwa hivyo. Yani mimi naishi tu maisha yangu na kitofauti kabisa, unique bro. Yani mimi na maisha yangu ambayo hawezi kunielewa, kwa sababu katika maisha nishafundishwa kitu kimoja, hakikisha ueleweki, yani watu wakuelewi, yani kwa sababu binadamu akikuelewa, akikujua udhaifu wako noma, kwa hakikisha wewe ueleweki. Yani wasikujue vipi, siku utanikuta labda nipo nyuma nimevaa suti nyeusi serikalini huko Ikulu, ndio sasa sishangae. Kwa hiyo brother, mimi sieleweki. Yes.
Bwana sawa. Sasa Mkali, kuna hii situation ya wasanii sasa hivi inayoendelea, umoja wao, kila kitu, yani kazi zinakuwa zinafanyika pamoja pamoja sana. Nikasema inawezekana sasa hivi muziki unaenda kule ambapo unahitajika ufike, au labda wewe kwa maono yako unaonaje, waendelee kuwa na hizi combine kama ambavyo tumeona labda Harmonize na Alikiba Zanzibar vile, umeona Marioo anajichanganya kwa Kiba kwa Simba, pengine ndio kitu kinakuja kuwa noma sana.
Hamna. Yani hakuna mafanikio ya umoja bro. Hakunaga. Hakuna mafanikio ya umoja. Ndio maana rais anakuwa mmoja, kila kitu kimoja kimoja. Yani kusema eti Alikiba na sijui na Harmonize washirikiane pamoja ndo anakuwa kwa, hapana. Kila mtu anafanya kitu chake. Mtu anasapoti kidogo anaondoka. Yani hata kwa miaka na miaka sidhani kama Michael Jackson angekuwa anakuwa Michael Jackson, Chris Brown, sijui nani angekuwa pamoja ndo haiwezekani. Mtu mmoja mmoja maisha yanaendelea. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna umuhimu wa kushirikiana. Waendelee tu kukaziana ndo game change inabadilika. Lakini ukiona ushirikiano mmoja ya nini sema manake? Utimu, game itapo lazima watu wana team, timu Alikiba, timu Diamond, timu Harmonize.
Maisha yanahitaji hivyo, lakini tukisema sijui haina maana yote. Na by the way ona sinichiana. Sasa kama Harmonize yule si kamfuata Alikiba, Harmonize mjanja, Harmonize kamfuata Alikiba na kumdandia vile Zanzibar, baada ya kuona Diamond alimdandia Abdu Kiba. Sio Harmonize, kwa hiyo alimdandia Abdu Kiba, Abdu Kiba alienda kwa Diamond. Kwa hiyo Harmonize ana akili, is very smart, mimi namkubali yani.
Akawa anapita nayo.
Akapita bana, kakaangu salifanya hivi, kakaangu Diamond, na mimi ngoja nifanye hivi kwa kakake Alikiba. Hivyo watu waje, Harmonize ana akili, ana Diamond kafanyaje? Ah, imo. Kwa hivyo.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Nikaona kuna comment Mr. Pimbi pia share kusema Harmonize ni Diamond ambaye amejiupdate. Yaani vile vile alivyochibu yeye akaja tu akajiduplicate pale akawa kama mara mbili kwenye masuala ya mitandaoni.
Nani Harmonize anajua kutembea anajua mitandao ya kijamii. Ukijua mara nyingi wanatakaga vitu fulani ambavyo sio serious, vya kijingajinga, umbea umbea, vitu fulani hivi, mademu mademu, wanaume wanaume, yani vitu fulani sio sensitive sana, wanataka vitu fulani vya kijingajinga na ambavyo havina maana. Ndio maana unakuta watu kama wana influencing nyingi sana, lakini ukipost vitu vyako za serious sijui wanakuwa nao vipi. Sasa Harmonize anajua mara post hivi, mara kitu chochote ambacho kikaa anaingilia kati kiki. Mara yani Harmonize anajua jinsi gani ya kucheza na wabongo, na bongo anataka iko. Mtu usipojua kucheza na wabongo, bora inawezekana usizungumziwe.
Yeah.
Umeona? So wabongo inabidi uzungumziwe kwa njia yoyote, hata kama kitu hakikuhusu ingilia kati. Ndio zile utakuta. Lakini bongo mwanangu, kaa tu kile utakufanya tu vitu vyako tu, wewe kama uchekeshe uchekeshe tu, unachekesha mwisho wa siku utachokwa. Wewe unataka kufanya vitu vingi, mara unafanya hivi, mara yani ueleweki. Kwa mwisho wa siku unakuja kupata dili la bilioni 10 kutokana na vile vile ueleweki. Tap tajiri ya.
Sahihi kabisa.
Hizo nzo mpaka hizo, yani I was not serious. Na hata ukikongoa katika mifumo mingine sio Boomplay au Audiomack huwezi kuzikuta. Lakini sasa hivi ninavyokuambia hapa naenda katika mifumo rasmi ya mwimbaji. Sitalipo 500,000 kakaangu kama Juma Nature.
Eh?
Ah. Nakupa hiyo mdogo. Nikianza kuimba rasmi bado siwezi kulipa 500,000 kama Juma Nature.
Laki.
Nanga baba 200,000, 100,000, 500,000 yote hiyo. Hivyo. Nakupa.
Wewe utapokea chini ya.
Nitapokea chini ya 500,000 nyingi sana.
Unaweza kupokea mshahara mmoja na Juma Nature bana.
Siwezi kupokea 500,000 Juma Nature nyingi yote.
Eh?
500,000 Juma Nature nyingi sana, kakataa basi tu. 500,000 bro, 500,000 kule kuperform unapanda ndege hivi na hivi. Mimi lazima nipate hela ya maana. Mimi hapa nianza kuimba lazima nipate hela ya maana. 500,000 mimi sidharau hizo. Mimi 100,000, 200,000, 150,000 ndo napokea maokoto yangu kwenye show.
Kwenye show.
Siwezi kupata hela ndogo kama 500,000. 500,000 siwezi kukubali. Dharau kubwa. Kila 200,000, 150,000 napokea. Si umeelewa bwana? Uhakika.
Chini ya.
Chini ya 500,000.
Sio juu ya.
Dharau sana. Yaani wamemdharau sana Juma Nature. Jamani sasa kumpa 500,000. Juma Nature ukubwa wake wote legend, kafanya ngoma kibao. Kai hata sura mzuri ya muziki unampaje 500,000 Juma Nature? Dharau kubwa. Unampa 150,000. 200,000 ameshika Juma Nature angefurahi. 500,000 nyingi sana. Eti nyingi sana, ndogo sana. Yeah.
Hiyo kwake swala ambalo umemdhalilisha.
Amemzalisha Juma Nature. Ningemfungia package yake kwenye kibasha tap. Fungia andika pale milioni 5, naenda kufungua 200,000. Angefurahi. Yeah.
Hayo wamekula milioni 10 bwana.
Done.
Sio wasanii kwa mujibu wa Baba Levo wamekula milioni 10 zao.
Amna. Kiukweli milioni 10 imeisha. Sasa wasanii kama wako 20, sema kama msanii umpe milioni 10 bro, maana milioni 200. Sasa milioni 200 ukizunguka imekuwa 10, milioni 200 mara 10 ni bilioni. Uongo, huo uongo. Kwa sababu na perform tu pale sio kama wale wana hata kiingiza kiingilio hawezi kupata hiyo ambayo unafikiria, yani hawezi kuingiza kiingilio kupata bilioni 1 kwenye kila show, haiwezekani. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kuperform kwenye kama jukwaa fulani la tamasha, ni fursa, unaonekana bwana, watu wanashangilia, wanakubali, unapata nafasi ya kukutana na mashabiki. Kwa hiyo watu wengi wanaangalia sana maslahi ya kifedha kuliko kutengeneza connection nzuri. Umeona bwana? Of course hela tunapata, lakini kama mtu anakuafford kila kitu bwana, ndege, kula, maradhi, hivi na hivi na hivi, per diem sijui. Ukipewa hela sio mbaya, kwa sababu bro, unaweza kukaa tu siku mzima usipate hela 500,000. Unaweza kukaa wiki wakati mwingine usipate hela 500,000 katika mazingira hapo. Kwa ukienda au chingine malipo ni siri. Mimi sidhani kama kuna umuhimu hata kama ni kilipo 100,000 ukatangaza. Sidhani kama kuna umuhimu huo. Malipo ni siri. Mtu anapoperform pale, mtu labda Ozu, inawezekana Ozu au Jimmy, inawezekana akalipa labda 150,000 au 200,000. Lakini sisi Watanzania tunaona thamani mpaka kwa perform vile Ozu mwanangu hivi na hivi. Sasa kalipa milioni 10. Malipo ni siri brother. Au kama alivyoingia Rayvanny.
Tukwambia kalipo 500,000 kama Juma Nature hawezi kukubali. Kaandaa show vile watu nini hivi na yeye unasema karibu hata milioni 50. Lakini kumbe anajua yeye siri, ana target zake. Kwa hiyo ukipata nafasi au ukipata fursa itumie, usiangalie sana maslahi ya kifedha mbele. Brother, pesa zitakuja baadaye. Ninaona mimi nachokwambia, yaani katika maisha hapo fanya tu, fanya tu vitu, fanya fanya, wewe fanya tu, fanya tu, fanya. Baadaye ndio utakuja kupata hela nyingi afu utashangaa. Ukiangalia kama mimi nishakutana na Masanja mkandamizaji, ananiambia kitu kimoja, yaani tukutana na Kinesi pale kwenye ngumi tunaangalia. Kaambia mdogo wangu mimi nakubali sana movement zako. Masanja mkandamizaji bro. Mimi nakubali sana movement zako mwanangu, fanya kila kitu. Wabongo wanataka yani wafosishie baadaye ndio kupata hela. Unaona kama mimi akaanza kunadisia mimi nafanya comedy zile. Kipindi ambacho mimi najua Masanja ana hela, kumbe pale bado hajapata hela. Ila watu wengi wanajua ana hela. Baadaye ndo kapata hela nyingi kutokana na nini? Na uvumilivu ndo kitu cha msingi. Kwa hiyo wewe tu tufanye, yani sanaa inabidi tufanye bila kuangalia maslahi ya hapa. Kuwa na target yako kwa baadaye. Ukiangalia tu maslahi ya hapa bro, hauwezi kupata hela nyingi. Mimi plan yangu kwa bilionea, yaani ndani ya bilionea mkubwa ni benki yangu kwa na bilioni 10, yani bilioni 20 ni vitu vya kawaida tu. Kwa hiyo sipendi sana kuangalia hapa. Hapo una focus, unafanya kila kitu, watu mdomoni wasikukauke hivi na viko siku Mungu anakuangalia brother. Mungu anasema kila anayepambana na kutafuta kweli kweli Mungu anamwangalia bro. Na kila mtu ana riziki yake. Kwa hiyo Juma Nature kama kweli 500,000 asikatae, apokee, lakini iwe siri. Sijui umeelewa. 500,000 sio hela ndogo bro. 500,000 hela nyingi sana. Lakini sio fursa, unaangalia fursa pale. Diamond ni mtu msanii mkubwa. Diamond ni msanii mkubwa, akiamua kupush jambo lako anaenda kwa sababu ana media safi sijui hivi na hivi. Kapusha wasanii wengi tumeona kina Barnaba, kina Zuchu kama hao. Kwa hiyo Juma Nature ni alikuwa mkubwa, lakini sasa hivi Juma Nature hawezi kwenda kwenye show akapiga show peke yake, Diamond peke yake, afu Juma Nature akacheza kuliko Diamond, hapana. Kwa ni fursa. Kwa Chege kazungumza vizuri Chogo. Chege hata kama alipewa laki, Chege hata kama angepewa 100,000 angechukua, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo huenda akafanyiwa akaidiwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kubwa kuliko ile 100,000 200,000 unafanya.
Sahihi.
Hivyo.
Sure. Da, umenipa kitu kikubwa sana hapa ambacho nafikiri wasanii wanaweza wakaishi nacho hicho.
Yeah.
Mambo yakaondoka sana. Piga kazi, mtonyo utafuata extra.
Yani mwanangu mtoni sikwambie mtoni. Nishakutana.